Kuna mtu ambaye kudanganya tu ni mbaya. Wacha akudanganye tu ni mbaya, lakini mwenyewe
Sasa habari zenu? Boss, unafanya nini huko?
Ah, tunachenjoy.
Ati mnafanya nini?
Tunachenjoy.
Unajienjoy?
Eh, poa hiyo.
Kwa msitu? Mimi ni afisa.
Wewe ni ofisa wapi?
Mimi?
Eh.
Utajua tu nafanya mimi ni afisa bro.
Wewe ni ofisa, wewe ni ofisa wapi?
Mnafanya nini hapa kwa msitu?
Wewe ni ofisa wapi? Ndo you. Ha?
Hello ofisa.
Sikujui. Wachana mimi bro.
Hakuna hakuna.
Hata naweza pigia maskari saa hizi. Hizi vitu gani ulifanya?
Pole. Mimi usiwapigie, usiwapigie.
Nikuulize, ulisema unaitwa nani?
Huyo Kenya
Mimi naitwa Collins.
Unaitwa Kolo.
leo kwa nini?
Kolo niulize. Hebu ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Hii pole.
Collins nikuulize. Huyu jamaa ni babako?
Ati huyu ni babangu na alinikatanga mara ya kwanza sema mimi si mtoto wake.
Yeye ndiye alichukua mama.
Yeye ndiye alichukua mama. Alafu tena ujinga.
Na ulijua alikuwa na uhusiano na sister yako Mercy?
Mimi sikujua wakati huyu amepata mimba na nashangaa.
Welcome to Labishta TV.
Nilijua tu msee. Nilijua hata wewe sio.
Pia nikwambie semeji.
Nilikataza ulifanya nikatoka kwa boma nikaanza kuzurura zurura huko mara nafanya mjengo.
Pole. Semeji, semeji, sikia semeji, semeji nakwambia pole.
Wewe ishia bana. Mimi hata sitaki story zako. Wewe ishia.
Pole semeji.
Ndio ulikuwa unanitesa unanipiga kwa boma, unanipiga unanipiga kwa boma, unanipiga kwa boma.
Semeji, semeji pole.
Unaambia watu vile mimi si mtoto wako.
Pole.
Sasa hizi ni gani?
Pole semeji. Sasa semeji nimekwambia pole.
Ukapatia sistangu mimba, ukapatia sistangu mimba.
So pole.
Hiyo ni nini unafanya?
Sorry, si semeji.
Kumbe ndio uliua mkoro. Wewe ndio uliua mkoro.
Nimekwambia pole.
Unajua utaenda kuozea huko ndani.
Pole pole.
Mimi siwezi kubembeleza. Sasa hizi hawezi nitishia life usikie, hawezi nitishia.
Pole semeji pole. Pole.
Hizi ni vitu gani ulifanya?
Mi hakuna kitu naweza kufanyia lakini pole.
Eh?
Niseme pole.
Kwanza wewe kuja hapa. Wewe nilikataza hii story wewe hukusikia.
Nikwambia pole.
Nilikataza hii story.
Nikwambia pole.
Sasa hizi vitu gani mlikuwa mnatuonyesha hizi?
Nikwambia pole.
Hizi vitu gani mmeonyesha kwa society?
Pole, pole, pole.
Wewe unaenda kuozea, hata naweza pigia maskari saa hizi simu. Hizi vitu gani ulifanya?
Semeji pole. Mimi usiwapigie, usiwapigie.
Nikuulize, ulisema unaitwa nani?
Huyo Kenya
Mimi naitwa Collins.
Unaitwa Kolo.
leo kwa nini?
Kolo niulize. Hebu ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Hii pole.
Collins nikuulize. Huyu jamaa ni babako?
Ati huyu ni babangu na alinikatanga mara ya kwanza sema mimi si mtoto wake.
Yeye ndiye alichukua mama.
Yeye ndiye alichukua mama. Alafu tena ujinga.
Na ulijua alikuwa na uhusiano na sister yako Mercy?
Mimi sikujua wakati huyu amepata mimba na nashangaa kumbe ni ya huyu huyu.
Sikia semeji, mtu akiomba pole.
Mimi sio shemeji yako, mimi hata usifai kuniita shemeji. Haufai kuniita shemeji. Na hata usijaribu kuniita mtoto wako. Unataka kuniita shemeji how?
Lakini nimenyenyekea
Aya, sasa hizi ukisema unaleta mahari, unaletea nani mahari?
mbele yako nasema,
Baada unapeleka mali wapi?
Unapeleka wapi mahari? Unapeleka wapi?
Unapeleka mali.
Hiyo ni swali naweza kuuliza, tunapeleka wapi hiyo mahari? Wewe unapatia nani hiyo mahari?
lakini mimi ukweli nakwambia pole. Nimesema pole.
Hakuna cha pole, uue mkoro, alafu unaniambia pole.
Nimesema pole. Watu wakiombana msamaha, ukweli msamaha inakuwa
Unaomba msamaha hao. Hiyo msamaha utaenda kuombea huko mbele.
pole.
Wewe tunaenda na wewe mbele. Nikupiga tu simu, nikupiga simu uende.
Sasa huyu naye unataka kumfanya aje? Huyu unataka kumpeleka wapi?
Sasa hiyo ni swali gani jamani nauliza?
Kolo, ulikuwa unajua wameishi miaka 2?
Mimi sijajua kama watu wameoana. Sijajua kama wameoana. Mimi najua watu wanaishi kama baba na mtoto, kumbe ni bibi na bwana.
Lakini semeji nimesema I'm sorry.
Hizo ni vitu gani? Hakuna shemeji ya nani? Mimi ni shemeji yako. Wewe ni baba ama wewe ni mnyama? Ama wewe ni ng'ombe?
Lakini semeji si nimesema pole.
Ikiwa uliua mama, ukakuja ukachukua, si unaweza hata uchukua ng'ombe ikuwe bibi yako.
Tena mambo ya ng'ombe tena jameni.
Hizo ni vitu gani? Ah, hizo ni vitu gani ulifanya?
Lakini si nimesema pole.
Kwanza wewe. Wewe mbona hukuniambia hii mambo mapema?
Si nimesema pole.
Mbona hukusema? Ama pia ni wapeleke huko ndani wote muende mkae huko ndani mkiwa tayari mtasema mlikuwa mnafanya nini?
Nimesema pole.
Hiyo ni ujinga gani mlikuwa mnataka kuniambia?
Basi ulikuwa umeambia brother yako ati mko kwa relationship na babako? Na how comes wewe unapata hiyo audacity ama hiyo nguvu ya kukua kwa mapenzi na mzazi wako?
Huyu mtu alikwambia atakupatia nini?
Ni mambo gani tena?
Hakuna cha lakini.
Lakini semeji
Nini uliona mzuri kwa huyu? Wewe nilikwambia usiniite shemeji. Mimi sio shemeji yako.
nimesema pole. Nimesema pole basi.
Tuelewane hapa, mimi sio shemeji yako.
Ni sawa lakini nimesema pole.
Eh, tunaelewana nini?
Pole.
Pole, mimi sitaki hizo pole.
Kama nilikosa pole lakini nisamee.
Kwani wewe hujui ulikosa?
Sitaki hizo pole.
Caleb hujui umekosa?
Nini hizo pole unaniambia?
Si nimesema pole.
Ah, mimi sitaki hizo pole zako. Wewe tunaenda huko mbele, uende ukae huko ndani.
Pole.
Nikupigia tu maskari. Simu iko wapi? Nipigie maskari wewe uende ndani. Wewe ulinidharau kwanza at first. Ulinidharau kwanza mimi si mtoto wako. Ukweli uongo? Si ulinidharau? Ah, ulinidharau ama hukunidharau? Ukarusha madharau yote after mother amekufa alafu hakuna cha lakini vitu gani?
Lakini si nimesema, lakini nimesema pole, pole. Wanadamu husameheana. Si nimesema pole.
Wanadamu husameheana aje?
Nimesema pole.
Caleb nikuulize, ulikuwa unamtesa kwa sababu ulikuwa unataka uchukue msichana yako
Wanadamu husameheana. Sasa
Nitoke kwa boma ndo uchukue yeye.
ukuwe na yeye?
Sasa bro nani maswali gani unauliza? Lakini si mimi nimesema nimeanguka miko yako pole.
Hakuna cha kuanguka, unaanguka unataka kufanya nini?
Ndio tena uniangamize, si ndio? Sasa upate chance ya kumsumbua yeye, ukishamaliza kumtumia ndio tena umuue, si ndio?
Mimi siwezi kuangamiza, siwezi kuangamiza tena, siwezi kuangamiza tena, lakini nasema I'm sorry.
Vile ulitumia madhe ukajua umetupata ukamuua, si ndio?
Sasa ni mambo gani hiyo jamani? Nimesema pole.
Hakuna kitu kama hicho.
Pole.
Hakuna cha pole. Pole inasaidia nini? Kama ni mtu alishaoza, pole inasaidia nini?
Lakini wacha nikwambie watu ukosana, lakini si unarudiana.
Wanarudiana aje?
Lakini simesema pole.
Hata tukirudiana mimi ni mtoto wako. Mimi mtoto wako.
Mtu ukikosea mwingine, mwingine akisema pole ni sawa jamani.
Huyu ni bwanako. Huyu mtu ni bwanako. Huyu ni nani? Hebu sema huyu ni nani?
Yesu mwambie tu ukweli.
Bwanako hao.
Pia uko na courage unaambia brother yako ati ni bwanako.
Akuzae pia wewe unasema tu vizuri, akili yako iko mzuri. Akili yako tu inafikiria mzuri. Ati bwanako. Babako tena anakuwa bwanako aje? Inaanza aje? Unajua nyinyi wote naweza watandika tu tena niwapeleke ndani.
Babaka na
Babako anakuwaje bwanako? Mtaka kuzaa watoto wanaitwa kina nani? Mpelekee kina nani hao watoto?
hiyo ni kali sana.
Ukizaa mtoto ataniita aje? Alafu aite wewe, atamuita babu ama amuite nani? Huyu ni mnyama, unasikia huyu ni mnyama, atamuita aje huko mkishaza watoto? Aya, mimba yenyewe ulipata iko wapi? Huyo mtoto ako wapi? Kwanza tukianzia hapo. Alisonga hapo. Mlipatiana mimba, mimba yenyewe iko wapi? Hapo pia ulimpatia dawa ukamdanganya. Ikatoka.
Mtoi yako wapi?
Iko wapi hiyo mimba?
Asi mtoi yako wapi? Ha? Mtoi yako wapi mtoi yenu? Hmm? Mtoi yako wapi?
Buda, mimi nawaweka ndani.
Mtoi yako wapi?
Ako wapi? Ako mlipata.
Umeambia bro wako?
Hiyo mtoto ako wapi? Kwanza mtoto inafaa uwawe.
Yaani masu kawaambia tu ukweli.
Sababu sasa huyo mtoto akubaliki kwa jamii. Baba anazalisha mtoto, huyo mtoto anaitwa nani?
Maybe atamuita guka.
Hujaambia, kumbe hujawaambia ukweli.
Atamuita guka.
Mimi hata mtoto hawezi nikaribia.
Si ungewaambia tu ukweli masi. Sasa lakini nimesema semeji pole, watu husameheana.
Ukweli gani? Mimi nimekwambia mimi sio shemeji yako na wala mimi sio mtoto wako.
Sasa Caleb, wacha nikuite. Unaita huyu shemeji, huyu unamuita baby.
Aje?
Uko. Sasa huo mtoto anakuita nani babu?
Hizo ni vitu gani?
Yaani hatari.
Eh, hiyo yenyu ni kali.
Wewe chenye ulifanyia maadha pia wewe inafaa ufanyiwe hivyo hivyo. Hizo ni vitu gani sasa?
Lakini watu kusameheana, si watu wasameheane.
Watu sameana aje? Mambo na vifo inasameananga aje na watu?
Can you feel that gap yenye iko kwa hati, kwa moyo yake hiyo ya kupoteza mama?
Masi ndo
Wewe unajua vile naumia.
najua semeji unaumia, lakini mtu akisema ukweli ni pole.
Mimi nimekwambia usiniite shemeji, tutakosana wewe vibaya sana, tutavurugana mbaya sana. Mimi sio shemeji yako, nakuwa shemeji aje? Mashemeji aje?
Lakini mtu akisema pole, si nimekumaanisha nimesema pole.
Hakuna cha pole, hakuna cha pole.
Nimesema pole.
Mimi hata usiniambie hizo vitu za pole. Pole ndo nini?
Nimesema pole.
Pole inasaidia nini after umeua? Wewe na huyo mtu kwanza nawatafuta niwaeke ndani. Wote nawaweka ndani. Mnauaje mtu?
Anajiita Kapelo, unamjua Kapelo?
Kapelo ndo mtu alikuwa anakujanga nyumbani anasema ati ni driver wako. Kumbe mnapanga kuua. Mlikuwa mnapanga kuua na mse.
Lakini si mambo yaishe jameni. Mambo yaishe.
Inaisha aje?
Mambo yaishe.
Inaisha aje? Anakuja nyumbani mnadanganyana mnabebana kumbe na mnaenda kupanga huko chenye mtafanya.
Hiyo mambo inafaa tukae chini tuongee. Sasa hii ni mambo gani sasa?
Na si ndio mko hapa? Chini gani mnataka kukaa?
Sasa hiyo ni sasa sikia nikwambie, lakini nimesema pole.
Hiyo mati ikirudi saa hii yenye ilikuwa kwa hiyo matanga, utawaambia nini? Wakati ulikuwa unasema oh alikuwa mgonjwa, alikuwa mgonjwa, unadanganya watu unadanganya. Kumbe umeua. Hizo ni nini? Hizo nini hao watu hizo wakikuja waje hapa wakae tu wapangie vitu alafu anze kuambia uliwaua.
Lakini watu, mtu akisema pole, sasa amemaanisha jameni.
Pole aje, pole aje. Unajua watu wanaozeanga ndani kwa kitu kidogo. Sasa hii yako hii ya kuua, utakaa ndani miaka mingapi? Mimi hata
Sasa mbona unaibika unaangalia huko? Si umuongeleshe venye ulikuwa unaniongelesha.
siwezi kuhurumia.
Si huyu ni mwanaume mwenzako, kwani unaibika hadi kumwangalia?
Unasikia mimi siwezi kuhurumia. Siwezi kuhurumia usikii.
Unajua imenishinda sasa hii kitu ndasema aje jameni.
Inakushinda aje na uliua?
Imekushinda aje?
Na vile ulikuwa unaua ulianza aje?
Imeshinda aje? Lakini mtu akisema pole, sasa amemaanisha jameni.
Sasa pole gani?
Hakuna cha pole. Mimi hiyo pole hainisaidii, unasikia? Hiyo pole hainisaidii. Wakati ulikuwa unapanga kuua, ulikuwa unaona ni ngumu?
Kwani huko umewaambia ukweli?
Ukweli gani? Yeye angeniambia ukweli gani kama wewe ndio mzazi ungetuambia. Si wewe ndio mzazi ungetuambia, hey, napanga kuua mama yenu. Nichukue mtoto wenu mdogo. Hizo ni vitu gani sasa?
Sasa huo mtoto unaenda kumuita aje? Nimesikia umeuliza swali simple. Wewe ni baba at the same time you are sweetheart.
Wewe ni bwana. Mnaitana aje kwa hiyo nyumba? Kwanza wewe, wewe tu wewe. Sijamaliza na wewe. Lakini nimaliza na huyu nyang'au kwanza, muuaji, muuaji halisi.
Mweke ndani ndio nianze kudeal na wewe. Wewe nakuweka ndani sasa hivi.
Lakini simekwambia pole jameni.
Hakuna cha pole.
Pole.
Wewe utaenda kuoza ndani.
Pole.
Hakuna cha pole. Tukiita mandugu zako hapa saa hizi.
Huyu atafutiwe DCI huyu.
Nimeita pole, nimesema pole.
Tukiita mandugu zako saa hizi tuwaambie ama nianze kuelezea huyu ndo aliua mama. Huyu ndo alikuwa tena.
Na umeua msichana yako.
Utasema nini? Bana, sitaki story.
Sasa mimi niliua, nani alisema jameni niliua? Mwenye mliona nikiua.
Hizo message zilikuwa zinasema nini?
Sasa
Hizo message zilikuwa zinasema nini?
message ilipatikana tu kwa simu yani.
Hiyo ilijiandika yenyewe, si ndio? Ama mtu alitoka kukaandika akarudisha simu yako hapo. Si ndio? Hiyo message ilipatikana aje? Niambie hiyo message, nielezee haraka haraka hiyo message ilipatikana aje? Kwa hiyo simu. Eh? Msee, nielezee hiyo message ilipatikana aje? Mimi hata siwezi kuita mzazi.
Lakini watu si wanasemanga pole.
Hakuna, mimi hata siwezi kuita mzazi. Watu wanasemanga ni, wanasamehananga ni. Kuna vitu za kusameana.
Mtu akikosea mwingine si anasema pole.
Hiyo ni kitu ya kusameana.
Jameni, si najua nimekosa lakini sinaomba msamaha jameni.
Sasa unakubali uliua mzazi, si ndio?
Mimi sikuoa lakini naona tu niwaambie pole. Kwa sababu mmeniweka.
Pole ya nini?
Caleb, unakunywa pombe Caleb?
Mimi kama hujaniambia mimi
Mimi sikunywangi pombe, kwani mimi nitakunywaje pombe?
Na unajielewa.
Mimi najielewa ni 100%.
wewe
Unaamua tu ambie.
Lakini mimi nasema pole.
pole gani? Hiyo pole mimi inanisaidia nani? Inaniamshia mzazi. Hiyo pole itaniamshia mamangu kutoka kaburi, si ndio?
Kwani sasa mimi unataka mimi nifanyaje jameni?
Wewe umekuja unashindanga unadanganya tu, oh, mama alikuwa tu mgonjwa. Kumbe wewe na huyo sijui akapenda ama akapenda. Wewe
Mzee. Unajua mtu akisema sorry anamaanisha hii kitu alifanya. Ama ni aje Kolo?
ni ukweli.
Yeah. So una admit kuwa uliua mama ya Kolo ndio ukuwe na msichana. Do you admit?
Mimi sikuua. Mimi mna proof aje ati mimi niliua? Mna proof aje?
Unajua unatubeba ufala.
Message ilipatikana kwa simu.
Message, unajua kwani unafikiria sisi tumeanza kutumia hizi smartphone juzi?
Wewe unataka tu mambo yako kuniharibia.
Hakuna kitu ya kuharibu Mr. Caleb. Hakuna kitu ya kuharibia. Hizi simu sisi tumeanza kuzitumia juzi. Message inaweza tokaje huko ikuje kwa simu yako? Na inatoa jina Kapelo na Caleb ana reply. Inatoka wapi?
Sasa maneno tena oh kamili sijui wapi wapi. Sasa hiyo itakuwa namna gani?
Kamiti si Kolo ndiye amesema mambo na Kamiti.
Hiyo itakuwa namna gani sasa?
We okay, fanya aje?
Mimi nitakuweka ndani.
Wewe ungeambia Kolo ilikuwa hivi na hivi ndio Kolo ajue venye anaweza fanya. Uliua
Na kitu ambaye nakwambia tu ukweli. Nasema tu straightforward, ukweli. Na nimekuja kusema pole kama tulikosana. Umeona? Mambo ile kusema
Tulikosana na nani?
ati pole kama mlikosana.
ile nasema ya pole kukozana hiyo ile hilo lazima nilikufukuza kwa boma sijui nini. Hiyo ni mambo ukweli lakini
Hiyo naweza kusamea. Nilifukuza kwa boma sasa tumesameana. Lakini kwa mzazi na kuja kwa sister yangu tunasameana aje mimi na wewe? Hiyo msamaha inakaa aje? Assume sasa ni wewe, mimi ni mzazi wako alafu mfanye kitu. Nimefanya kitu utafanya nini? Wewe nakuweka ndani. Mimi hata sitaki hizo vitu una explain.
Najua itakuwa mbaya. Lakini mtu akisema pole, si mtu akikwambia pole ni pole.
Nimekuambia sitaki vitu una explain, mimi nakuweka ndani. Unaniambia pole nisaidie nani?
Unajua wewe unasema tu pole in the sake ya kusema.
No, si pole wakati anasema kwamba mimi nilifukuza kwa boma.
Wewe
Si nimesema pole.
Okay, amesema kufukuza kwa boma hiyo haina issue.
Tena tuongee hapa, tuweze ongelea hapa.
Tena mwezi ongea hapa.
tunaongea na wapi?
Hapa tuweze ongelea.
Kama hatuwezi ongea hapa, unataka kwenda kunificha wapi tena ndio uniue kama vile uliua mzazi?
Hapa tuweze ongea hapa. Tutaongea wakati mwingine. Na nakwambia yeye maneno nimekuita nikisema pole yenye unasema wewe sijui vitu gani na vitu gani.
Wapi tunaenda kuongea? Wewe sikia, mimi hizi story zako mimi sitaki. Wewe ni kuweka ndani.
Kolo sasa unaamua aje?
Mimi huyu nitamweka tu ndani. Sasa hiyo ni kuna kitu gani tunafanya hapa tunaongea? Ama tunataka kwenda kuongea wapi?
Uko ready kwenda ndani?
Sasa niende ndani nimekosa nini?
Na kama huwezi muexplain, kwani ni wapi unataka kwenda kumuexplain kama si hapa?
Huyu ni kupiga tu simu ya beba, hakuna kitu.
Na unajua hii kesi ikienda mbele itakuwa we si uone venye mnaweza solve hii mambo baba.
Sasa kusolve tusolve aje mambo na nimeshasema ukweli.
Hataki kukubali na hataki kusema ukweli.
Hiyo kitu atakwenda kumwambia huko, si umwambie hapa.
Anapo kuomba msamaha tena mambo ya kasha.
Mimi nimekwambia wewe nakuweka ndani, hakuna story nyingine.
Jamani.
Nikukuweka ndani na niende penye neno.
Lakini kitu mimi namwambia ukweli, simewambia tu ukweli, ni ukweli. Lakini hiyo tutawitana na ni tuongee kama watu.
Unajua Caleb ungetuexplainia hizi messages mbona zilikuwa zinaongelea mambo na kupea huo mama bibi yako marehemu sumu.
Sasa ku explain aje? Nimesema hiyo siwezi ongea hapa, nitaita vijana tuongee, tukae tu chini tuongee. Kama wewe sijui sasa unajua mimi sijui niwaambie aje. Na nimesema pole kijana wangu kama nilikosa.
Utamuita wapi? Kama hapa Kumuelezea.
Siwe ndio lianze. Tutamuita tuongee. Sasa mambo tena mambo polisi sijui vitu gani hiyo ni gani tena hiyo. Yaani usikuwe na wazi, mimi nitakuita tuongee, naenda kuomba msamaha kama babangu.
Alafu ule unaenda
Unaniita nini? Na huyo bibi yako ambaye ni mtoto wako unaenda kumuongelesha nini?
kumuombesha msamaha ukimuita.
Sasa hiyo pia wewe nakuhusu na nini na mambo tena mambo ya bibi na hiyo nayo nakuhusu na nini?
Mimi ndo nauliza hiyo swali. Huyo ambaye ni mtoto wako na ni bibi yako. Unaenda kumwomba msamaha alafu muachane kama mtoto na baba ama msha kuishi na baba kama baba na
Mimi nashinda na. Sasa wewe pia inakuhusu na nini na hiyo? Hiyo inakuhusu na nini?
mimi hainihusu.
Huyu inamuhusu na nini?
Na mimi sasa ndo inafaa inihusu.
Lakini nimekwambia pole. Tutaenda kuita na tuongee kama watu.
Bana.
Watu ukosea.
Nasikia hizi vitu unajaribu kuniambia hizi.
Watu ukosea. Bro, nimekwambia
Hizi vitu unajaribu kuniambia hizi mimi siwezi kubaliana nazo.
usipige baba yako. Nimekwambia pole mtoto.
Mimi ndakupiga wewe sio mzazi.
Nimekwambia pole.
Kama unaweza wa sister yangu, kama unaweza wa sister yangu hizo vitu gani?
Nimekwambia pole. Nimekwambia pole.
Kama unaweza wa sister yangu hizo vitu gani?
Ukosea. Nimekwambia pole. Nitakuita tuongee.
Kama unaweza lala na sister yangu hizo vitu gani?
Nitakuita tuongee. Na nimesema pole. Watu ukosana.